Namna hiyo. Okay. Kwa majina naitwa George Mwanabunga hapa Changamwe. Mimi naenda kwa mada. Nasema wana Gen Z wamefaulu. Na ni kweli kwa upande wa kusukuma serikali wamefaulu. Lakini mimi kuna kitu
Order, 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 order. Order members.
nasema hivi, kuna kitu nasema kwamba hakuna kufaulu kokote. Kwa sababu information ya mwisho ninayo kwamba rais amekuwa Nakuru na wale wengine ambao tena wanaongea na wao. Ila ameongea ni mtu ambaye amechukua mguu wa tatu. Amepata nguvu. Ameongea. Sasa namaanisha kwamba kuna mawaziri ambao wanasema kuna siri yao, wanasema Moses Kuria anasema si kwamba alikuwa mlevi. Anasema kwamba kuna mawaziri walikuwa ndani ya serikali walikuwa wanataka kupindua serikali. Gen Z wanasema tumefaulu vipi nyinyi hamjui vile kitu kilikuwa imeanza. Moses Kuria anasema mwenyewe. Kindiki amesema ni vizuri unataka kubaki peke yako, lakini na sisi tumerudi nyuma sasa kwa wananchi. Kindiki anamaanisha nini, Mheshimiwa Spika? Kwa hivyo tuanze kuanza kujiregelea kwa akili, tuanze kujiuliza ni nini Oburu Odinga anazungumza ni afadhali Ruto kuliko Gachagua. Kwa hivyo ana information, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mtu ambaye akiwa na pikipiki huwa hakuangi na redio. Kuria amehojiwa jana akiwa kwa Citizen. Kuria mwenyewe akiongea. Kindiki hajawahi kufutwa na serikali ya Kibaki. Kindiki amefutwa juzi. Ameongea maneno ya kufutwa juzi kwamba atarudi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwamba mtu aniko information, hayuko well informed, waje arudi nyumbani angalia alafu akuje kuinform. Na sijui MC atapewa atafanyia wananchi vipi sasa kama hajukua information. Mheshimiwa, nikiwa kwa mada kwamba nasema hivi, unaweza kuwa unaongea Kikisii Kiswahili lakini uko well educated. Mheshimiwa Kimondo anakueleza vizuri. Nilikuwa naeleza kwamba tuangalie nyuma sisi kama ma Gen Z. Tumeongea na rais a drop financial bill. Haya maandamano yako mnaweka kila siku kila siku, amefuta mawaziri. Ni nini tena kama si behind mtu mwingine ambayo ilikuwa? Unasema Ruto must go, utamtoa kwani hiyo ni kiti ya plastic utatoa pale? Utamtoa vipi? Lazima tuende kisheria na kutolewa kwa kisheria. Paka tuanze kwamba huyu rais atatolewa vipi? Unasema Ruto must go. Kwani pale kwa kija ni lazima tunataka kumtoa aende nyumbani? Mheshimiwa Spika, tusidanganyane. Mali tumefika. Mheshimiwa, nataka kusema hapa Sudani hapa juzi wamemtoa rais kwa sababu ya mkate. Saa hizi hata mkate hupatikani. Pesa hawaoni, kwao hawakai, hawana amani. Alafu unapata mtu hapa anakuambia sasa afadhali jeshi ichukue. Sasa afadhali jeshi ichukue, anajua yote ya sisi. Mheshimiwa Spika, wacha tumpe rais sasa wakati, mumpe miezi miwili mitatu, kama hawezi rudi barabarani mumwambie sasa kadi zenu usifijeni. Ficha kadi yenu vile mlikuwa mko sawa sawa. Rais kama hawezi fanya, rudi barabarani mumwambie rais kuna kitu kingine hatujaona pale. Kuna kitu fulani hatujaona, lakini huwezi kumwambia rais sasa naomba uvunje bunge yote turudi kwa uchaguzi. Na kwa constitution iko. So Mheshimiwa Spika, wacha tumpe rais wakati, na naona rais atafanya kazi kulingana na Wakenya. Na naomba sana mmemsaidia, maanake alikuwa na marafiki wengi. Kuna watu walikuwa wanamwambia mimi nilikampeni na wewe, mbona umeniacha nje? Sasa atakuwa anafanya kazi kulingana vile wananchi wanasema. Wacha mpe muda, na tukiona hatujaridhika tuchukue kura kwa wingi. Na msisimame vijorojoro hapo nasema mimi hujanipa 200 sipigi kura. Hata vijana wengi hawapigi kura. Nasimama hapa kijorojoro, unakaa kama water manager amekatiwa na Mheshimiwa Ogutu, anasema mimi nilisign sasa siendi kwa kura. Hata sijui kama alipiga kura. So mheshimiwa lazima ikeje.
Okay, midio, haraka haraka, masaa imeisha. Gen Z hawataki kamera sasa hii.
Hizi mic zinakuwa nyingi.
Wamekataa kamera, sijui.